CCM.
Yetu wilaya ya Kaliua, waheshimiwa madiwani wenzangu, wataalamu wetu wa idara na vitengo, maafisa tarafa wetu, kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, watendaji wetu wa kata, wananchi ambao wamepata fursa ya kuja kuhudhuria kwenye shughuli kubwa ya baraza lenu la madiwani, waandishi wetu wa vikao, waandishi wetu wa habari. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia na mimi kuwashukuru waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo mmeweza kuwasilisha taarifa zetu za kata. Taarifa zimekwenda vizuri, lakini nimeweza kuzielezea changamoto za wananchi wetu zinazotukabili kila maeneo, na tumeweka mapendekezo pia tuliyokubaliana watendaji wetu wa kata na vijiji watimize wajibu wao sana katika shughuli za wananchi kuliko kutumia muda mwingi kwenye shughuli za utawala. Mara nyingi utatuzi wa kesi na kusikiliza kesi ndio imekuwa sehemu kubwa sana kwa utendaji wa vijiji kuliko kusimamia miradi ya wananchi. Tuwaombe sana watendaji wetu wa kata mkawasimamia vizuri pia watendaji wenu wa chini wale wa vijiji, kuhakikisha kila kijiji wananchi wote watimize wajibu wao katika kuchangia shughuli za maendeleo kwa maana ya miradi waliokubaliana. Tukifanya hivyo, ninaamini Kaliua tutazidi kusonga mbele katika nyanja mbalimbali, nyanja za elimu na afya pamoja na miundombinu. Bila kuchangia, ndugu zangu, hatuwezi kufanikiwa. Tunapozungumzia mapato ya ndani ni pamoja na michango ya wananchi wetu, ni sehemu pia ya mapato ya ndani. Tukaanzisha maboma, na kwa kuwa pia halmashauri yetu inapeleka bati pamoja na simenti katika maeneo ambayo wananchi wamejitolea, basi tutumie fursa ya kuweza kupatiwa bati katika miradi yetu ambayo imeanzishwa na wananchi wetu. Ndugu zangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, kikao hiki ni cha kwanza na kesho tuna mwendelezo wa kikao. Sasa nitamke rasmi sasa kikao kimekiahirisha, kesho tuwaje kwenye kikao. Asanteni sana.
CCM, CCM.